Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea kuelimishana elimu mbalimbali, elimu ambazo zinahusu tafsiri al-ahlam, tafsiri za ndoto. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi tafsiri ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tena nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Mumtahina. Suratul Mumtahina, ukiota ndoto kama unasoma sura hii, basi nini tafsiri yake, nini maana yake? Basi nakuomba uendelee kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vina faida kubwa sana. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Mumtahina nalathu mahannatan wa ajran alaiha. Anasema waman raa, ama mtu yote atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Mumtahina, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Mumtahina, manake nalathu mahannatan, mtu huyo atapata sifa nzuri hapa duniani, lakini pia wa ajrun wa ujran alaiha, lakini pia atapata ujira mzuri kwa kile alichokifanya. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Mumtahina utapata sifa nzuri hapa duniani, pengine umejenga msikiti, umetoa sadaka, watu watakusifu kwa vizuri, lakini pia kile kizuri ambacho unakifanya Allah atakulipa ujira ndani yake. Ndio maana akasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Mumtahina, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Mumtahina, manake nalathu mahannatan, atapata sifa nzuri hapa duniani, wa ujran alaiha, lakini pia atalipa ujira mtu huyo. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma sura hii, basi manake utasifiwa sana. Pengine umejenga msikiti, umejenga madrasa, umetoa sadaka, umesaidia mayatima, umesaidia wajane, umesaidia maskini, umesaidia mafukara, walimu wa madrasa ukawa wanaheshimu, yani yale mambo ya kheri, sawa, utakuwa ni mtu mwenye kusifiwa nayo. Lakini pia sio hilo tu, kubwa zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala utapata ujira kwa Allah. Allah atakulipa ujira utakapokuwa unafanya hivi. Kwa hiyo hakikisha unaishi maisha mazuri hapa duniani, lakini pia ukiota ndoto hii basi maana yake ndio yapo. Tumombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.